Alright, barabara kabisa. Asante sana maradi tena pozi kabisa. Mtazamaji, wanavijiata Films wanakuletea na bila kupoteza wakati tunakuingilia hapa basi sehemu moja kule upande wa India. Endapo kuna jamaa fulani ambaye hapa basi bila shaka pale ni mwanapolisi na ameamua kuacha kazi wanapolisi kwa sababu ya ufisadi ambao uko ara zenye wizi. Na jamaa mwenyewe ndio huu, jina la sinema Ajay Mahara. Ajay Mahara jina lake kamili hapa basi ni Sunny Deol. Alikuja kafahamisha hapa basi bila shaka pale mzee fulani kwa jina la Joe, akamwambia manzi mkubwa wetu kwanza hapa ni upande wa Bombay 1990. Akafahamisha hapa basi bila shaka pale Joe, mkubwa wao anafanya makosa na ni mfisadi na yeye atamuua hadharani. Na akakuja na akamuua. Cheki huyu jamaa hapa basi bila shaka pale ni mfisadi na amehusika na kifo cha bradhangu. Alimuua mdozi wake, na kwa hiyo makosa basi akakamatwa na akawekwa ndani na akafungwa kifungo cha miaka 14 gerezani. Ingawaje alifanya kazi kama mwanapolisi, lakini alichukua sheria mkononi yenye ilisababisha afungwe kifungo cha miaka 14 kwa kurivenjia bradhake na kuangamiza mkubwa wa wanapolisi ambaye alikuwa ni msaliti. Introduction of cinema shisha. Ghayal ndiyo title la horror cinema hapa basi, once again Ghayal title la horror cinema ni picha ambayo ameandaliwa hapa basi na Sunny Deol. Unastukia hapa basi Sunny Deol aliweza kumuua mwanapolisi. Hebu tuingie sasa Mumbai 2015, iko na maana ni baada ya miaka 15. Alimuua mwanapolisi kwa kuhusika na kifo cha bradhake, hali kadhalika bishi na kuwa mwanapolisi ambaye ni mfisadi sana. Alimuua hadharani. Kwa hivyo ni kumaanisha hapa basi jamaa wetu baada ya kumuua yule mwanapolisi, kukamatwa na kuwekwa ndani kwa muda wa miaka 14, hatimaye basi ni kumaanisha aliweza kuacha kazi ya wanapolisi. Aliacha kazi ya wanapolisi. Ala, na basi akaanza kufanya kazi zingine baada ya kufungwa. Iliwa sasa ni hii ni baada ya miaka 15 na yeye alifungwa miaka 14. Kwa hivyo ni kumaanisha ashafungwa na akachomoka gerezani jamaa wetu Sunny Deol. Alright, hebu tuchomoke ara zenyewe hizo tukuje kupata hapa basi mwanapolisi mwingine. Huyu ni mwanapolisi ambaye anajulikana kama vile hapa basi Pawa. Pawa ni mwanapolisi. Pawa Shasha. Pawa ndiyo huyo. Na Pawa kuna jambo fulani linamsumbua kwa kichwa. Kuja kapata mke wake na kuna barua fulani ambaye ameandikiwa hapa basi barua yenyewe ndio hii ameweza kuipata. Ali rarua rarua stare kama hiyo kulingana na venye ambavyo hapa basi ameagizwa na wakubwa wake Pawal. Lakini mtoto wake alikuja akamuuliza, dadi, kwani hujui dustbin? Vitu kama hizi zinafaa kutupwa kwa dustbin. Naona Inspector Pawal. Lakini Inspector Pawal alicheki akaona huyu ni mtoto wangu wa kike na hii barua ni kuhusu mtoto wa kike. Akaona yenyewe mtoto ni kama yule mtoto tu mwingine, na kwa hivyo akaamua yeye lazima ataweza kutoboa ukweli wenye ulikuwa unafichwa kwa ile barua. Licha na kuwa wakubwa wake hawajamwambia hivyo, lakini yeye aliamua lazima ataweza kutoboa siri na ukweli. Hebu tuchomoke ara za nyowe hizo basi, tukuje kupata manze fulani ambaye ako ara za nyowe hizi. Manze anajulikana kama vile Anushka. Asante sana Anushka mwenyewe ndio huyo maridadi.
भूलोगे।
Hali kadhalika upande wa nje kuna jamaa kwa jina la Rohana. Rohana kwa kura upande wa nje. Rohana ako kule hapa basi bila shaka pale upande wa nje. Asante sana. Wako hapa basi bila shaka pale na babu yake. Rohana wako na babu yake kura upande wa nje. Ala, na kwa hivyo hapa basi alikuja akamfahamisha Rohana, alimfahamisha hapa basi babu yake kwamba na kwetu yeye wanaenda out wakiwa na Anushka. Unaona? Wanaenda out wakiwa na Anushka. Asante sana. Maridadi. Kwa hivyo Anushka aliweza hapa basi kuruhusiwa kuchomoka upande wa nje. Hali kadhalika basi Rohana yeye ndiye huyo akachomoka. Huyu ni babu yake Anushka. Weguka nitafia gashosho. Gashosho kariko ndukijethera na ihenya. Awe. Asante sana maridadi. Pozi kabisa. Tuchomoke ara hizo tukuje kupata kijana mwingine kwa jina la Varun. Varun ndiye huyu hapa basi ni Kabda. Kabda ni kumaanisha basi ni manono. Manono ni kumaanisha hapa basi ni magutu, yani magutete, magutete. Kabda, Kabda ni mtu ambaye ni mnono. Wote ni mabeshte, Rohan, Anushka na Varun. Na kwa hivyo wameamua kwenda hapa basi bila shaka pale out. Varun alifahamishwa na mamake awe mwangalifu, hata akichomokaga kwenda kutembea aweze kuwa mwangalifu zaidi.
Tuchomoke araiza tukuje kupata manze mwingine kwa jina la Zoya. Zoya hapa basi bila shaka pale Zoya mwenyewe ndio huyo. Zoya. Zoya babake na mamake waliwachana. Na sasa Zoya huwaga mamake ako busy sana. Na Zoya ni broga, ni hawa watu upande wa kutumia hapa basi kuhaka. Kuhaka hii ni mambo ya kikompyuta kali. Yani Zoya ni broga, ni mtu anashughulika sana na mambo ya kompyuta na kadhalika. Yeye mwenyewe ni broga. Lakini kila wakati wanaletana juu na mamake, mwanzo yako na kapete ambako ako na kwa aro zenye wizi, na kila wakati anauliza mamake, itakuwaje mimi na wewe tunajadiliana hapa basi bila shaka pale kwa Skype. Tuna Skype. Ni kama hatukai kwa nyumba. Mwanzo wewe tayari saa 9 usiku umeshaamuka hapa, basi unarudi kwa nyumba saa 7. Mimi hata nashindwa wazazi wangu, kwani ni kuni download walini download. Yani yeye anashindwa kwani wazazi wake walimdownload. Mwanzo babake na mamake walikosana na hali kadhalika bishi yeye wanakaga stara kama hiyo na mamake. Asante sana. Alright. Tukuja kupata naye Joe. Joe is a retired mogu. Joe aliweza kuretire na Joe hapa basi ni rafiki yake jamaa wetu Sunny Deol. Sunny Deol ni rafiki yake hapa basi Joe, na Joe ni retired police. Mwanzo wakati Joe aliretire walishikana na Sunny Deol wakatengeneza kitu kinajulikana kama vile hapa basi Satyakam. Satyakam ni organization fulani ya kutafuta ukweli. Unaona? Ya kutafuta ukweli. Sasa yeye anakaa hapa basi na bibi yake Rich anakuwa hapa basi bila shaka pale amezeeka, lakini yeye bado ni love boy. Asante sana. Ni kama dhera, lakini upande wa mapenzi ya bana machezo. Haka sasa. Hawa ndio unaona wanageuka wanakuwa masponsa. Ni kama dhera lakini kanajua mapenzi. Sunny Deol hapa basi na yeye ndiye huyo. Wololo yaye ashalala anakuja hapa basi bila shaka pale, yani kwa ofisi yake wanatafutaga ukweli. Unaona? Wanatafutaga ukweli kwa ofisi yake Sunny Deol, wanatafutaga hapa basi ukweli. Na kwa hivyo ukileta ripoti hapa ambao sio huna uhakika nayo, hawawezi wakaitangaza. Wao wanachunguzaga mambo ambayo ni ya ukweli kabisa. Sunny Deol kwenye organization ambayo inajulikana kama vile Satyakam, wao hutafuta ukweli. Sasa hebu tuingie hapa basi bila shaka pale sehemu moja kama hii, tuingie hapa basi territory kama hizi, tukuje kumpata mdozi fulani ambaye anajulikana kama vile hapa basi bila shaka pale Rajiguru. Rajiguru mwenyewe ndio huyu. Rajiguru ako hapa basi bila shaka pale na selection ya mamanzi. Naona? Na Rajiguru huaga hapa basi ana kampani lake la utangazaji. Rajiguru.
Come on. क्या साहब, ये छोटे शहर की लड़कियां आगे बढ़ना तो चाहती हैं।
Kuna kamsichana kalikuwa hapa basi kakaambiwa kuja twende. Huku hao wengine wanamwambia wachana, huyo huyo ni mtoto. Hapa basi sisi tuko hapa. Rajiguru. Na kuna mambo yaliweza kutendeka hapo. Tutakuja kuona basi ni mambo ya aina gani yenye yaliweza kutendeka ara zenyewe hizo. Alright. Tuchomoke kwake Rajiguru tukuje kumpata hapa basi bila shaka pale jamaa moja ambaye ni tajiri zaidi kwa jina la Raj Bansal. Raj Bansal ako hapa basi bila shaka pale na mtoto wa kike ambaye anampenda zaidi kwa jina la Ananya. Ananya ni mtoto wake hapa basi Raj Bansal. Na Raj Bansal anampenda sana huyu mtoto wake. Na sasa Raj Bansal ni mtu tajiri sana kupindukia. Unaona? Hii sasa ni birthday ya mtoto wake, ameita watu wote, wanamuziki kutoka kila sehemu. Unaona? Wacheza filamu kutoka kila sehemu, watoto wengine wa majirani na majirani wa majirani wa majirani wao, wote wameitwa zenye hizi wakuja kusherehekea. Amechinja twiga, akachinja ndovu, akachinja ndume, kondoo, sungura, kuku, kila aina. Keki imetengenezwa ndio yoyote yote ni keki, keki kubwa zaidi inatoshana kama nyumba. Keki, imagine keki inatoshana kama nyumba ya ghorofa 18. Keki ili kusherehekea birthday ya mtoto wake. Kwa hivyo ni kutuonesha na ni dalili ya kuoneshana hapa basi bila shaka pale ni mtu ambaye ni tajiri zaidi. Nasikia hapa basi bila shaka pale ako na airport kwa nyumba yake. Ako na swimming pool kwa kila nyumba yake ya kulala. Yaani nyumba yake hapa basi kuna swimming pool mingi zaidi. Kwa hivyo yeye ni mtu ambaye ni tajiri zaidi. Na akiwa na utajiri huo wote basi ameweza kumsaidia hapa basi bila shaka pale jamaa fulani kwa jina la Kaka Sahib kuweza kuwa waziri juu ya utajiri. Yaani ni mtu ambaye ni sonko. Unasikiaga sonko nani? Cheki. Hii ni swimming pool iko ndani ya nyumba yake.
Kwa sababu tu ni birthday ya mtoto wake kumefanywa sherehe kubwa zaidi. Watu wamekuja wengi zaidi, wanamuziki kuchomoka kila sehemu, wamekuja ara za nyumizi na kadhalika. Huyo ni mtoto wake kwa jina la Ananya. Na sasa ako na mtoto mwingine kijana kwa jina la Kabil. Anapenda sana watoto wake. Mwanzo nasikia huyu mzee ni tajiri zaidi na anataka hapa basi huyu Kabil aweze kurithi hapa basi aweze kurithi utajiri wake. Alright. Mtoto wake kwa jina la Kabil. Sasa naye Kabil ametengeneza hapa basi department ya kuhack information. Information zozote zenye anaweza taka hapa basi mtoto wake ametengeneza, mtoto wake kwa jina la Kabil. Alright. Na sasa waziri wa usalama wa ndani Kaka Sahibu ni rafiki yake wa kiti cha kwanza. Mwanzo yeye hata ndiye aliweza kumsaidia na pesa za campaign mpaka hapa basi Kaka Sahib akaweza kuwa home minister. Home minister ni kumaanisha yeye ni waziri wa usalama wa ndani. Cheki ako na uwanja wa chopa, ako mtoto wake hapa basi bila shaka pale ako na chopa. Imagine mtoto wake wa kijana ako na chopa. Kwa hivyo Kabila alikuwa naye hapa basi bila shaka pale kwa birthday ya sister yake alikuwa ameita mabishti vijana waweze kubebwa na chopa yao na kisha waende wakatumia madawa za kulevya. Ala, cheki maneno. Huyo sasa ni Raj Bansal. Hii ni kukuonesha sasa hapa basi Raj Bansal ni sonko. Raj Bansal ni tajiri. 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 Hizi nyumba zote mnaona huku hapa basi ni zake. Hizi manyumba zote ni zake. Akona chopa. Just imagine chopa kwake venye ati wewe unakuaga uko na wheelbarrow, uko hisa kusina mofara, vitu kama hizo. Yeye ako na chopa ndani ya nyumba yake, kuna uwanja wa ndege na kadhalika. Huyo ni Raj Bansal. Tuchomoke kwake Bansal tukuje kumpata sasa naye hapa basi Sunny Deol. Sunny Deol alikuwaga na bibi, bibi akakufa. Na inaaminika wakati ambapo bibi yake aliweza kukufa hapa basi bila shaka wakati ambapo bibi yake aliweza kukufa hapa basi alikuwa na mimba na inasemekana mpaka yule mtoto aliweza kudedi. Sasa lile jambo hapa basi bila shaka pale nampeaga stress. Mwanzo wakati alipata habari ati bibi yake amekufa na mtoto wake amekufa, hapa basi alikuwa anataka kujua yeye mwenyewe shisha. Alikuwa anataka kujimaliza. Sasa akikumbuka yale mambo huwaga anampea stress sana hapa basi huwaga anampa mawazo zaidi. Huyo ndiye jamaa Reshtan kwenye Orosinimu sijokasao sana deal. Sasa hiyo ni stress. Wale wajaiona stress, stress inakaaga stare kama hiyo. Tule tu vitu unaona uto ndito stress. Unaona? Uto ndito stress. Watazamaji, nakwambia mimi naweza kukuonyesha mambo mengi zaidi, na sasa leo hii nakuonyesha stress. Hii ni stress, mawazo. Sasa jamaa ako na stress, lakini juu nyinyi hamwezi ona na waonyesha stress venye zinakaaga. Stress zinakaaga tu vitu kama uto, unaona design kama hiyo. Hiyo ni stress. Na mimi leo hii nimekuonyesha stress, ndugu brother mpenzi mtazamaji. Leo nimekuonyesha stress live and direct. Wale ambao hamjaiona stress, tafadhali angalieni, fungueni macho yenu yote mawili ili kisha muweze kujionea stress. Mwanzo hizo ndizo stress. Sasa akipatwa na stress, huwaga anakuja mara moja anapatiwa dawa za kumaliza stress. Style kama hiyo. Mwanzo kulingana venye anapatagwa na stress, mpaka aliweza sasa bila shaka pale kutafuta girlfriend ambaye ni daktari ili awe anamalizia stress. Cheki, hizo ndizo stress mtazamaji, zinakaaga design kama hiyo. Na kuonesha stress leo hii live and direct. Wewe hujawahi ona stress, lakini mimi DJ Afro nawaonyesha stress venye zinakaaga. Hii ni kitu inabidi muweze kunipatia hapa basi zawadi. Mnipatie zawadi, na zawadi yenye mimi nataka ni switi ya kamuti. Switi ya kamuti muniletee. Tena vile vile hata mimi nafaa kuandikwa kwenye kitabu venye watu wanaandika kwa Guinness Book of Record. Hapa basi na mimi nafaa kuandikwa kwenye Chai Book of Record pia. Mnaona venye watu wanaandika kwenye Guinness Book of Record, hata mimi nafaa kuandikwa kwenye Chai Book of Record. Sasa enyewe aliweza kukuingilia hapa basi bila shaka pale yule daktari. Oi. Daktari anasikia vibaya zaidi, anaitwa Dr. Ria. Iliwa baada ya watoto wake, baada ya mpenzi wake kuiaga dunia, hali kadhalika bishi, na ikasemekana mpaka mtoto pia aliweza kuiaga dunia. Mwanzo mpenzi wake alikufa akiwa na mimba, ikasemekana ati hata yule mtoto pia ameweza kukufa. Sasa yeye basi baada ya kukaa miaka mingi zaidi bila mtu, akatafuta mtu, ndio akatafuta basi Dr. Ria, na Dr. Ria anamshughulikiaga. Mwanzo anajua ile stories zinapatiaga huyu mtu stress. Ipo sasa tukuje kupata nao wana polisi. Kuna mtu fulani walichapa sana na wakamwambia akubali yeye ni muuaji. Okay, mimi ni muuaji lakini msinichape tena hivyo. Mimi ni muuaji. Kuna mtu ametandikwa na akalazimishwa kusema yeye ni muuaji. Kwa nini ametandikwa? Bas, nataka kukuonyesha. Ndio mtazamaji, nilikufahamisha huyu Sunny Deol wakiwa na Joe walifungua kampani inajulikana kama vile Satyakam.
Satyakam ni kampani la kufanya uchunguzi na kupatia watu ukweli. Satyakam ni kampani la kuonyesha watu hapa basi bila shaka pale ukweli, yani kutetea wasio na nguvu. Sasa kuna mwanapolisi alikuingilia, yule mwanapolisi kwa jina la Inspector Pawal. Inspector Pawal akamwambia jamaa wetu, nyinyi tu ndio mnaweza hapa basaidia huyu mtu. Soma hiyo barua. Kuna mtu alifanya mauaji, lakini juu ako na connection. Na mbona ulikuwa umepasua pasua hii? Kumbuka mtazamaji, tuliona huyu mwanapolisi akipasua pasua ile barua na kisha ikokotwa na mtoto wake, na akasema yeye atasolve ile kesi, manake basi pia yeye ako na mtoto wa kike. Kwa nini alisema namna hiyo? Hebu tuone. Alright. Sawa sawa. Baada ya akina Sunny Deol kuletwa ile barua, waliamua kuja hapa basi Herald Media Group. Hapa kwa Herald Media Group ambayo inaongozwa hapa basi na Rajiguru. Unaona? Rajiguru. Rajiguru ndiye mwenye ile Herald Media Group. Rajiguru ndio huyu. Hey, habari zenyu? Ah, mmekuja kwa hii redio yetu. Haya, secretary akatoka. Secretary kutoka akasalimiwa, akakunjwa mkono na akafunikwa mdomo, kisha akawekwa kwa gunia akiwa amefungwa mikono sara kama hiyo, kisha hatimaye akasafirishiwa kwa dirisha design kama hiyo. Cheki. Wololo yaye. Akatoroa kwa dirisha ili secretary asijue ni nini ambacho kimetendeka. Wa fasta. Rajiguru ndiye mwenye ile Herald Media Group. Asante. Akabebwa na wengine. Hii ni operation, kisha akatoka. Secretary, tumeongea na mdozi wako, tumemaliza na tumetoka. Shishi, tumechomoka. Wa ala ashalala. Cheki maneno. Na kwa hivyo hapa basi bila shaka pale akachomoka star kama hiyo. Cheki maneno. Akachomoka design kama hiyo hapa basi bila shaka pale wakambeba na kuchomoka na yeye design kama hiyo shisha. Ashalala. Walolo yaye. Walimbeba na kuchomoka na yeye design kama hiyo. Ai, kisha hii sasa, hii ni organization ya Satyakam, na Satyakam ni organization kubwa zaidi, iko na wafuasi wengi zaidi, watu ambao hapa basi wanateteaga haki za wasiojiweza. Kisha baada ya yule mzee kubebwa hapa, ungedhani ati ni supermarket, na hii sio supermarket la Asha, hii sio supermarket. Hii ni pahali watu wenye wanaleta kinyolilo wanaletagwa, milango inafunguliwa stara kama nyinyi mkidhani ati ni supermarket. Huku ndani kuna basement. Cheki. Huko upande wa ndani kuna basement hapa basi bila shaka para sara kama hiyo. Na kwa hivyo aliweza kuchukua speed speed na kuteremsha upande wa chini design kama hiyo shasha. Aliteremsha upande wa chini design kama hiyo. Cheki. Aliteremshwa upande wa chini sara kama hiyo hapa basi akiwa amebebwa kwa gunia. Lakini je, wanamuuliza nini? Tulipata kuna barua ililetwa. Baada ile barua kuletwa, Sunny Deol akaisoma, akaita watu wake wa mikono. Baada ya kuita watu wake wa mikono, wakafika hapa basi bila shaka pale kwa Herald Media Group, wakamteka nyara hapa basi Rajiguru star kama hiyo, wakamteka nyara Rajiguru design kama hiyo shusha maridadi cheki. Sasa baada ya kumteka nyara walimleta kwenye basement ambao wanakuja kuhoji watu, na nataka ujue hawa sio wanapolisi, hichi ni kikosi cha watu hapa basi wa kutetea haki za watu, ni NGO, Non-Governmental Organization. Hii hapa basi bila shaka pale ni organization ambao hapa basi ni ya kivyao, yani wao, it is a NGO, Non-Government Organization. Alright, maridadi kamudhe kariweza kuchomolewa. Jina lake hapa basi ni Rajiguru. Rajiguru ni mtu ambaye ni tajiri zaidi. Mwanzo nasikia yeye ndiye mwenye Herald Media Group. Santa toka kuwa na hasira, ni mojo inywe nyinyi mnanijua, mnajua mimi ni tajiri pia. Eh? Mnanitaka nyara nyinyi mkuwa kina nani? Ni nini nimefanya? Eh? Nyinyi ni polisi. Eh? Mnanijua. Mnajua mimi naweza tangaza hii mambo kwa redio.
Retired police अफसर आपने इन जोकरों के बलबूते पर
Eh? Hawa hata sio polisi. Wewe ulikuwa polisi kitambo, uliwacha kazi wana polisi. Kaa hapo. Usinigoge hiyo gumi ya hasira. I can go there with irakara. Naweza kukugonga na hasira usikie uchungu. Bas. Huyu ni daktari. Hapa kuna daktari mwenye mlicheza michezo na yeye. Uko na sister? Ulizaliwa na mwanamke? Huwezi ukakosa mtoto wa kike. Huwezi ukakosa makazi ambao ni wa kike. Unajua huyu dem jina lake ni Renu Sharma. Ulimrape? After kumrape akaandika hii barua, akaandikia wazazi wake.
Barua ndio hiyo. Baba yangu na mama yangu, watu wetu na marafiki wetu, watu wetu na marafiki wangu, mimi nasikitika sana nikiandika hii barua. Nilikuja hapa Herod Media Group kutafuta kazi ya utangazaji. Rajiguru akaniahidi nitapata kazi. Tukaitwa kwa pati ya watu wenye wanafanya kazi kwa hii radio. Tukaenda basi kwa pati. Lakini hatimaye Rajiguru akanishika cha nguvu, akaninajisi, akanilazimisha mapenzi, yani kuninajisi. Sikuwa nataka. Aka break virginity yangu, akanifanyia kitu sijawahi fanya. Sikutaka kufanya hivi, manake niko na boyfriend. Nilishindwa nitaambia boyfriend yangu aje, itakuwa ni aibu kwa dini yangu, kwa desturi yetu na kwa familia yangu. Na ili nisilete hii aibu kwenyu kwa kuripiwa, kunajisiwa na kukataliwa na boyfriend yangu, nimeamua kujinyonga. Kwa herini. Rajiguru, wewe ndio ulifanya huyu demu ajinyonge. Kwa huo bora mimi nilisikia venye nilisikia. Na sio mimi nilimuua, ni yeye alijiua. Utafanya nini? Kichwa moja, mbili, tatu, nne. Wewe ni mgumu kichwa. Daktari, hii ni damu ya yule mtu alirepu huyo mtu. Na wewe ulienda ukaandikisha statement baada ya polisi kupiga kijana, kijana akasema yeye ndiye alirepu. Wewe daktari mkashirikiana. Hiyo ni makosa. Fanya hii damu. Na sasa hiyo kila kitu ana record. Unaona? Kwa hivyo sasa ukweli uliweza kudhihirika. Ikasemekana hapa basi Rajiguru ukweli umejulikana ndiye aliweza kurepu yule demu na akasababisha demu aweza kujiua. Waliweza kushirikiana hapa basi na yule daktari na wakashirikiana na mkuu mmoja wa wanapolisi. Kwa hivyo hatimaye hapa basi bila shaka pale wote waliweza kukamatwa. Cheki. Yule mwanapolisi mwenye aliweza hapa basi kumwambia Pawal afiche ile barua. Hali kadhalika hapa basi bila shaka pale na yule daktari Rotekano pamoja na Rajiguru wote waliweza kukamatwa na wakawekwa ndani. Na ikasemekana hii ni kampani yake, kampani la Satikim ama organization ya Satikim limeweza kufanya ile kibarua ikiongozwa na Sunny Deol. Sunny Deol hapa basi akaweza kusemekana amefanya kazi moja mzuri zaidi, watu waliweza kufurahia zaidi. Rajiguru ameweza kuwekwa ndani, daktari wenye walishirikiana ameweza kuwekwa ndani, hali kadhalika bishi na yule mwanapolisi walioshirikiana na yeye waliweza kuwekwa ndani. Nakumbuka walikuwa wameshika boyfriend yake. Hawa wanapolisi walikuwa wameshika boyfriend yake hapa basi bila shaka pale yule Renu Sharma kale kamanzi kenye kaliweza kurepiwa, boyfriend yake alikuwa amepepetwa sana na akaambiwa akubali yeye ndiye alimrepu yule manzi, mpaka alikuwa amekubali kulingana na ile vita alikuwa amegongwa. Alright. Baada ya Rajiguru kuwekwa ndani, Raj Bansal yule tajiri yule multimillionaire alinunua ile redio yake. Herald Media Group ilinunuliwa na Raj Bansal. Mwanzo Raj Bansal na yeye ni tajiri sana tena zaidi. Kwa hivyo Raj Bansal aliweza kuinunua hapa basi bila shaka pale ile Herald Media Group. Raj Bansal ni mtu mwingine tofauti ambaye na yeye hapa basi ni tajiri zaidi. Mwenye aliwekwa ndani ni Rajiguru, lakini yule tajiri ni Raj Bansal. Hatimaye Sunny Deol alikuja kumtembelea hapa basi bila shaka pale ukipenda yule Joe. Alikuja kumtembelea Joe. Joe ndiye huyu. Joe nilikwambia ni lover boy. We, hii ni mimi nimeletewa. Kumbe ameletewa zawadi, hataki wakule na bibi yake. Alala yaye. Juma wetu aliweza kukaribishwa manyumbani na bibi yake Joe. Elewa Joe is a retired lieutenant of police. Joe no retired mwana polisi. Na kwa hiyo all the same alikuja kutembea hapa basi rashaka pale this time round, kwanza akajiwekea chakula wewe kule tonini, bibi yake akachukua yote. Hey. Agani nimuona, agani nimuona, nimuona wale adirekwa. Akapo mtu atanaona sana. Kwani kunaona ni vibaya? Ha? Enyewe jamaa wetu akadai waacha mdhea kule. Wanaume ni chakula. Yeye ni huko ukadetera. Unanitetea. Mimi naambiaga bibi yangu, mwanaume ni kukula chakula unashiba. Tumbo inakuwa imejaa.
आप खाना खाइए।
आपको जाना चाहिए इनके साथ। Long drive, outing.
रिया, इनकी बातों में मत आना। इनकी हर बात के पीछे।
Anawekaga bibi yake vizuri zaidi, hata uwezi ukadhani ati ni kamudhea ambako kamezeeka. Hapana, unaweza ukadhani hapa basi Rasha Kapara ni kijana.
Lakini all the same, hebu tukuje kuona venye mambo yaliweza kuparea mwanzo kwa runinga. Basi inaonyeshana yule kijana akisema yeye ndiye alifanya mauaji boyfriend yake Renu, kulingana na venye alikuwa amepigwa na wanapolisi mpaka iliweza kuletwa kwa runinga hapa. Basi yule kijana akidai yeye ndiye aliweza kumuua Renu Sharma, lakini sio kwa kupenda, ni ile kugongwa, aligongwa na wanapolisi na akaambiwa aseme yeye ndiye muuaji. Kwa hivyo ile story ilianza kuonyeshwa kwa runinga. Cheki. Wazazi wake wanaona ni kama mwenda wazimu, lakini anasema nifungeni, mimi ndiye nilifanya mauaji, nifungeni, mimi ndiye nilifanya mauaji. Kwa hivyo aliweza kuchukuliwa na kupelekwa hospitalini fasta fasta. Mwanzo kila mtu anajua si alifanya mauaji, lakini ile kugongwa, aligongwa na wanapolisi, aligongwa kiliseni kwamba anakubali akisema yeye ndiye muuaji, anadai yeye ndiye aliweza kufanya mauaji, anadai yeye ndiye aliweza kufanya mauaji, anadai hapa basi yeye ndiye aliweza kufanya mauaji na ni yeye muuaji na yeye ni muuaji, na anadai hapa basi yeye ni muuaji. Wodolo yeye washalala ai. Kwa hivyo anadai yeye hapa basi anashaka parati ni muuaji, anadai yeye ndiye aliweza kufanya mauaji na anadai yeye ni muuaji. Aish. Sasa wakati jamaa wetu aliona kile kitendo, akaona huyu ni mtu ambaye sasa amepatwa na shida za ugonjwa, mpaka yaka akameza dawa kabla masaa yake haijafika, akameza dawa. Lakini Dr. Ria anajua therapy yenye anapatiaga watu wenye shida kama hizi. Mwanzo hata Sunny Deol wakati alifahamishwa bibi yake na mtoto wake wameiaga dunia, alipatwa na stress kama hizi, na huyu Dr. Ria ndiye alikuja kumpatia hii hapa basi therapy.
Ajay को देखिए, का केस तो बहुत ही सीरियस था।
Akamwambia, mnaona huyu alikuwa na shida noma kuliko hiyo, alikuwa anakula chuma, alikuwa anashika chuma anaikula. Ai we niki ndirenda kuria chuma njoke thugune mahiga njoke njikũrũkie na ũcũrũ wa thimiti. Unaona, alikuwa anasema ati yeye anataka kukula chuma, akule mawe na kisha atengeneze uji wa nini? Uji wa simiti. Just imagine, cement. Hivi ndivyo alikuwa anataka, lakini ni juu alipata hapa basi bibi yake na mtoto wake wamekufa. Kila wakati akimcheki Dr. Ria alikuwa anaona kama amemuona hapa basi bibi yake. Akipata sio bibi yake anatokwa na wazimu. Sasa yeye alikuwaga na wazimu dedri. Wakati bibi yake na mtoto wake walikufa, yeye alikuwa na wazimu dedri kuliko zenye ziko hapa basi bila shaka pale na huyu jamaa. Lakini akatibiwa, akapewa therapy, akapewa therapy hapa basi bila shaka pale na Dr. Ria hadi akarudia hali yake ya kawaida. Sasa hiyo Dr. Ria alikuwa anaelezea wazazi wake yule kijana ambaye alikuwa boyfriend yake Renu Sharma, Renu Sharma ambaye aliweza kurepiwa. Sasa wazazi wake huyu kijana wanafahamishwa wasijari, kijana atapata nafuu. Chenye anahitaji hapa basi ni therapy. Kuna therapy fulani ambao hapa basi itaweza kumrejeshea hali yake ya kawaida. Wakati anaendelea kubonga na daktari, ndipo jamaa wetu alikumbuka hapa basi, baada ya kupolea miaka 14 gerezani. Sasa hii ni jamaa wetu hapa basi bila shaka pale Sunny Deol anakumbuka baada ya kupolea miaka 14 pale gerezani, hapa basi bila shaka pale ikafika siku ya kuchomoka. Siku yake ya kuchomoka wakati ilikaribia, Joe alikuja kumchukua wakiwa na mabeshte wengine kadha wa kadha. Hii sasa anakumbuka mambo ya miaka 14 iliyoweza kupita baada ya kuwekwa ndani na kumaliza miaka 14. Sasa anakumbuka kitu kama mwaka moja hivi ambao uliweza kupita venye alikuja kuchukuliwa na Joe. Amemaliza kifungo cha miaka 14 pale gerezani. Sasa Joe alikuja kumchukua wakiwa na huyu daktari kwa jina Dr. Ria, walikuja kumchukua pale gerezani. Hii ni kitu kama mwaka moja hivi ambao umeweza kupita. Wakati alikuja kumchukua, aliuliza atafanya nini na hawezi akarudi kazi wanapolisi. Hapo ndipo alimwambia basi lazima atatengeneza organization ya Satyakam ambayo itakuwa hapa basi inasaidia watu. Hiyo yote alikuwa anakumbuka. All the same hapa basi aliwaambia wazazi wa yule kijana wasije kuwa na wasiwasi, kijana atapona. Na wazazi pia waliweza kumshukuru mwanzo, kama sio jamaa wetu hapa basi Sunny Deol, kijana angefungwa hata kama alikuwa innocent, angefungwa gerezani hata kama alikuwa innocent. Hapa basi yule kijana angeweza kufungwa gerezani, kisha na maana hapa basi alikuwa mpaka amekubali ati yeye ni muuaji kulingana na venye alipigwa na wanapolisi. Siku iliyoweza kufuata kulikuwa na sherehe fulani ambao hapa basi bila shaka pale ilikuwa naweza kukabidhi wa vijana ambao wamekuwa hapa basi wa maana zaidi ara zenye hizi, vijana wenye wamekuwa maana zaidi ara hizi wanapatiwa zawadi. Kati ya vijana wenye waliweza kupatia zawadi hapa basi ni kuwemo Rohan, Anushka, Veran, Hali kadhalika na Zoya. Na hapa ndipo waliweza kujuana sasa. Hapa ndipo waliweza kujuana wote, Rohana, Anushka, Verana na Zoya. Ala, Anushka anakaaga na babu yake. Na babu yake Anushka ni babake Sunny Deol. Nataka ushike ara zenye hizi. Anushka anakaaga na babu yake, na babu yake ni babake Sunny Deol. Na hapa ilikuwaga hapa basi bila shaka pale ni community trophy. Kuna zawadi za vijana ambao wamefanya vizuri zaidi kimasomo, kimaendeleo, hapa basi mambo aina tofauti tofauti, kimichezo na kadhalika. Na basi kati ya wale vijana waliweza kupatiwa zawadi ni ikiwemo hapa basi Rohana, Anushka, Veran pamoja na Zoya. Zoya anakuwaga ni broga. Kama kalivyo akasema mtoto wangu angepewa zawadi ya kukula keki yako alikiliaga wega muno, lakini hakupatiwa. Sasa hawa walikuja kubonga hapa basi na Sunny Deol. Wakaambia Sunny Deol, tunaonaga zile kazi unafanya, especially juzi uliweza hapa basi bila shaka pale kufichua siri ya msichana mwenye alikuwa hapa basi amejinyonga kwa sababu ya kunajisiwa na tajiri kwa jina la Raj Nguru. Ala, Teki, Zoya anakuwaga ni broga na kwa hivyo ameweza kuhack kamera zote za area hii. Kamera ndio hiyo. Ikamletea Joe akiuawa mpaka yeye alistuka. Mwanzo anamjua Joe. Zoya sasa akaona huh? Ni nini? Akaita mabeshte wake akamwambia kujeni muone. Ai, ai, kumbe huyu mtu kabla hajakufa kwa ajali alikuwa amepigwa marasasi. Alipigwa marasasi na ndio mwili wake uliweza kusababishwa basi ukawekwa kwa ajali. Wakati tunajua huyu mtoto huyu ni Kabir. Kabir ni mtoto wake Raj Bansal. Raj Bansal ni yule multimillionaire yule anakopeshaga serikali pesa. Eh? Lazima tuambie polisi, lakini wakaambiwa hapana. Babake Sunny Deol, babu yake Anushka akadai hapana, hamwezi mkaambiwa na polisi na hata msimwambie Sunny Deol. Lakini sasa wamepata ukweli. Joe aliuawa na Raj Bansal, na zaidi mwenye alipiga marasasi ni Kabir. Unaona? Kisha mzee akamwambia, news zinasema huyu mzee amekufa kwa ajali ya barabara, na sisi tumeona Joe alipigwa marisasi, tutafanya namna gani? Huu kweli lazima ujulikane. Sasa wenye walipanga ile mambo yote hapa, basi bila shaka pale ni waziri wa usalama wa ndani ndiye kaka Sahib, wakiwa hapa basi na Raj Bansal, wakatumia gaidi wao kwa jina la Troy. Troy. Unaona? Sasa ndiye huyu Raj Bansal. Raj Bansal ndio walipanga hiyo mambo wakiwa na Home Minister, hali kadhalika wakatuma masenari kwa jina la Troy. Lakini kwa nini Raj Bansal achore plan isemekane ati Joe amekufa kwa ajali ya barabara? Hii ndiyo sababu. Tazama mtazamaji, Kabir ni mtoto wake Raj Bansal. Na wakati mmoja Raj Bansal walienda hapa basi kuzungumza na Joe, lakini Kabir akakasirika akapiga hapa basi Joe marasasi. Cheki, unaona, hivyo ndivyo Kabir alipiga Joe marisasi. Na juu ni mtoto wake Raj Bansal, Raj Bansal akapanga na akachora venye ambavyo wataweza kusolve hiyo problem. Kusolve hiyo problem ni kusababisha ajali yenye watu wengine 10 waliuawa kwa ile ajali. Just imagine, watu wengine 10 ilibidi wakufe kwa ile ajali. Watu 10 wakakufa na Joe akawekwa kwa ile ajali ili isemekane ati amekufa kwa ajali, ili hali hakuna ajali ilimuua Joe. Joe anapigwa marasasi na Kabir. Kabir ni mtoto wake Raj Bansal. Raj Bansal ni tajiri ambaye ni tajiri sana na ambaye Home Minister, waziri wa usalama wa ndani, ni beshte wa kiti cha kwanza kabisa wake Raj Bansal. Raj Bansal the multizillionaire. Wololo yaye. Sasa hapa ni kwake nyumbani huyu Raj Bansal. Raj Bansal ndiye huyu anakaga basi na mamake pamoja na mke wake. Sasa aliita mke wake akamwambia, wacha nikwambie, huyu mtoto ulinizalia kitu baya sana.
मेरे डैड ने जो इतना बड़ा एम्पायर खड़ा किया है, ये जो हमारी लेगेसी है, इसे हमारा बेटा आगे नहीं ले जा पाएगा।
Mama akamuuliza kwani amefanya nini? Akamwambia ameua mtu. Huyu mtoto wako ameua mtu.
Shot मतलब?
Shot?
What do you mean by shot? उसे किसी को मार डाला?
Aliua mtu?
Yes.
Ndio. Gai oye. Wacha kusema gai oye, hii ni wewe ulizaa huyu mtoto. Ulizaa kitu mbaya sana.
नहीं देना।
Hii ni makosa yako. Eh? Unawezaje zaa mtoto ambaye ni muuaji? Kwa hii familia yetu hakujai kuwa na mtu ambaye ni muuaji. Hii familia yetu imekuwa familia ya watu matajiri. Sasa wewe umezaa mtu ambaye ni muuaji. Hii ni makosa yenu. Familia yenu lazima kulikuwa na muuaji. Juu kwetu hakujai kuwa na muuaji. Hii ni makosa yako. Hii yote ni makosa yako. Wewe ndio ulizaa huyu mtoto. Sasa umezaa muuaji. Mama akamwambia nani? Mimi. Kwa nini nilimzaa peke Nilimzaa peke yangu ndio uniambia ati mimi ndiye nilizaa muuaji? Eh? Hii makosa yote ni yako. Kwa sababu hata wakati wowote tukiwa na wewe tukitafuta mtoto unakujaga kama ni kuniua unaniua. Tulitafuta mtoto, ile style ulitumia style ya kukaa kama ni kuua unaua mtu. That's why ukazaa muuaji. Kwa hivyo kama kuna mtu anafaa kulaumiwa ni wewe. Asa, makosa ni kwetu, hakujai patikana muuaji. Maza akamwambia ni wewe. Eh? Wewe ndiye umezaa madara. Madara. Muuaji. Soso alikuja kuomba, Mungu tafadhali saidia hawa watoto kwa sababu sasa taabu imeingia. Alright. Kumbe sasa nao wale watoi waliita babake Rohan. Babake Rohan ni wakili. Zoya akamuuliza sasa, ukiwa kama wakili utafanya nini?
तुम जानती हो ना मैं लॉयर हूं, करूंगा जो।
Mnajua mimi ni lawyer. Kwa hivyo nyinyi msiwe na wasiwasi. Walidanganyana ni ajali ya barabara. Sisi tuko na ushahidi wa kuoneshana kweli walimuua, na mimi ni wakili. Bora msiambie mtu yoyote hii mambo. Msiambie mtu yoyote, hata Sunny Odile msimwambie. Mtaona venye hawa watu watawekwa ndani. Mimi ni wakili na najua kukabiliana na watu wa namna hii. Kwa hivyo msije mkawa na wasiwasi. Alright. Na ikawa ndivyo hivyo. Hivi ndivyo walimuua. Risasi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wa. Sasa ile video babake Rohan alimletea Raj Bansal. Alimletea Raj Bansal. Akamwambia Raj Bansal. Na Raj Bansal akamwambia sisi hata hatukumuua Joe venye unafikiria. Hivi ndivyo tulienda. Tukuwa na home minister tulienda tukapata Joe. Tukaambia Joe tunataka kujiunga na kikosi chao cha Satya Kam.
वर्दी
Lakini Joe akauliza, nyinyi mjiunge na mimi?
मुझे
Wewe home minister, kazi yako ni kusaidia waraguzi wa madawa za kulevya. Kazi yako ni kusaidia waraguzi wa madawa za kulevya. Eh? Na kusaidia mkora kama huyu. Hii ni file. Hata ni venye sijaanza kesi yenyu. Mtu kama wewe Raj Bansal umenyang'anya watu mashamba, mashamba, mashamba. Unauzia watu hewa, unawaambia ni mashamba unawauzia. Ndio, lakini nataka tu hii file tuchome, halafu tufanye kazi pamoja tukisaidia. Hakuna. Mimi niliwacha kazi ya wanapolisi, kwa hivyo sasa sifuati amri ya home minister. Na sitaki kujua utajiri wako umefika wapi. Lakini nataka ulipe watu wote wenye umewanyang'anya. Ai, siwezi walipa. Nitawalipa namna gani na mimi already ni tajiri? Si nitafilisika. Lazima ninyang'anye watu ili nitajirike. Akaamua basi, lakini na mimi nitahakikisha umewekwa ndani. Kikosi chetu cha Satya Kam. Wacha kuongelesha baba yangu namna hiyo, rĩu tũthĩna na tũrĩ itonga. Kahigaka. Wacha nikuuliza kijana. Wewe ulizaliwa juzi. Ulizaliwa juzi alafu nakuja kunishautia. Wacha kuninyoga na mikono 8. Hii ni mikono yangu mbili na sija kunyoga nikikushika. I am a retired police. Eh? Lakini alitoa bunduki akapiga Joe marisasi. Kwa hivyo wakili babake Rohan akaambiwa hivyo ndivyo Joe alikufa. Si ati tulikuwa tumepanga kumuua. Sisi tulikuwa tunataka atupatie file. Mwanzo kuna kesi zetu walikuwa wanachunguza. Katika ile harakati Kabir akampiga marasasi akamuua. Kwa hivyo sisi hatukupanga kumuua, ilikuwa ni ajali. Sasa venye utafanya, najua umebakia na kopi ingine ya hii evidence, tafadhali tupatie. No, kai, sina kopi ingine.
Corporate
We Gitonga giki Raj Bansal, mimi nimewaletea kila kitu kwa sababu nyinyi ni marafiki wangu.
मेरी
Uko na uhakika hujawacha kopi?
Sijawacha kopi. Okay. Akaunti yako itatajirika. No tũngĩkaigua na kuomba tajiri. Sasa tajiri sana mpaka anapigwa magoti. Tajiri, na kuomba na nakusihi, usinidhulumu. Najua wewe ni tajiri, unaweza sababisha maisha yangu iishe. Tafadhali, na naona home minister yako hapa na ni rafiki yako, mnaweza nimaliza mimi. Nawaomba tafadhalini mnihurumie. Okay, hawa watoto wanakaaga wapi? Wachani na mambo ya watoto. Ndio, lakini unajua lazima tuwe na surety. Lazima tuwe na surety tondu handu hau hoti hega, haha ni handu haria kulingana na venye ambavyo tunafikiria hii mambo sio mambo nzuri, lakini tukawahi sikia kuna mtu ako na kopi. Unaona venye uko na meno zote thate tu, utakuwa kibogoyo. Tutakufanya kibogoyo kipofu, kinusa. Elewa, kibogoyo ni mtu mwenye hana meno. Kipofu ni mtu mwenye hana macho. Kinusa ni mtu mwenye hana mapua. Sasa walimwambia watamfanya kibogoyo kinusa kipofu. Kisha mwenye anasaidiwa ndiye huyu Kabir. Ni kijana ameelewa vibaya zaidi na anatumia madawa za kulevya. Sasa home minister naye ndio huyo anauliza sasa hii mambo ikajulikana tunaweza fanya namna gani? Tuliua watu 10. Watu 10 tuliua ili tuweze kuficha ati tumeua Joe. Eh? Eh? Huyu kijana wako atakuja kutuletea shida huyu. Huyu kijana wako atakuja kutuletea shida. Huyu kijana wako atakuja kutuletea shida. Mimi ni home minister, nafaa kuwa nikisaidia watu. Sasa badala nisaidie watu, niko hapa nikiua watu. Woi, kwa sababu ya hii kipi yako giki kige gutulehera shida giki. Hii kipi yako kitatuletea taabu. Eh? Na ujue Joe ni rafiki yake Sunny Odile. Na nakwambia Sunny Odile akijua ni sisi tulifanya hivi tutire mutwe. Nitwatunywo. Sunny Odile, wewe unanisikiza? Sunny Odile akijua ni sisi tulimuua Joe, maisha yetu itakuwa hatarini. Unafikiria hayo?
अरे कौन है यार मेहरा? मैं अपने बेटे के बारे में सोच।
Akamuuliza huyu ni nani unashinda ukiniambia Sunny Odile? Mimi ni tajiri. Haya. Yenyewe Sunny Odile haamini. Sunny Odile haamini ati huyu rafiki yake amekufa. Lakini amekufa kwa ajali ya barabara. Atauliza nani? Jamaa wetu atauliza nani? Ni inasemekana amekufa kwa ajali ya barabara. Ajali ni ajali na hakuna mtu aweza akajipata kwa ajali. Oh, yeah. Lakini Joe ni mmoja kati ya watu wataishi kukumbukwa kwa venye alijitolea, venye alifanya kazi na nguvu, venye aling'ang'ana na kadhalika. Huyu ni mtu ataishi kukumbukwa milele. Huyu ni mtu ataishi kumkumbuka milele daima. Okay. Naye ndiye huyu sasa Rohan. Rohan alikuja akauliza babake, hatujasikia habari ya Kabir akiwekwa ndani ama Raj Bansal. Kwani ulifanya nini na ile evidence tulikupatia? Nilipelekea Raj Bansal. Rohan akauliza babake, yaani huyo mtu badala ashikwe awekwe ndani, wewe ulimpatia evidence yake? Ndio, ili kuokoa maisha yako. Kuokoa maisha yangu? Kuokoa maisha yangu kwa kupatia mtu evidence. Daddy, ukasupport wauaji na sisi ni wa kikosi cha Sati Kam. Tumia. Mimi ni baba yako na nikiona kitu ni mzuri, ni mzuri. Mzee anaonaga mbali akuwa ameketi chini pahali ambapo kijana kama wewe hata ukuwa umesimama uwezi ukaona, hata ukuwa juu ya mti. Sasa mimi nimefikiria noigua muthuri ikarĩte thĩ onaga handũ haraihu harĩa kĩtayo na kĩmũtĩ igũrũ gacũmbĩrĩ gĩtangĩona. Toningo, mimi nilifikiria na nikafanya venye naona ni vizuri. Raj Bansal ndiye mwenye dunia saa hii, hauwezi ukacheza na yeye.
Afraid of Mr.
Sasa alikuja akaita mabesti. Imagine baba yangu aliogopa Raj Bansal, akampatia evidence. Imagine ati kwa sababu Raj Bansal ni tajiri auwe mtu na get away with it. Hapana, babangu hajanibamba, babangu hajanibamba. Hawa wazazi hawafanyi vizuri. Sasa
You're right, Zoya. Pretending parents.
akadai my father is a pretending parent. Lakini akadai manzi wetu Zoya akadai I got another copy. What?
Yeah.
Niko na copy ingine.
What?
Mimi ni blogger na kwa hivyo lazima ningeweza kuficha na ningeweza kubakia hapa basi na copy ingine. Na sasa naye Rohana akadai hawatapatia baba yao tena. Hawatapatia baba yao. Kabir naye aliitwa. Kaambiwa sasa kuanzia leo hii ulikaraga na shoguo. Utakuwa unakaa hapa na nyanya yako.
Ujue hii utajiri niko nao sio ya nyanya yako. Utakuwa unakaa na nyanya yako. Alright. Kila Jumapili Sunny Odile huwaga na kuja kanisani. Mwanzo Sunny Odile yeye mwenyewe ni Mkristo, kwa hivyo huwaga na kuja hapa basi kanisani. Alikuwa amepatia moja kati ya mabishto wake simu yake. Sasa simu ikipigwa inakatwa. Na Zoya Broga, Zoya the Broga anataka kubonga hapa basi na Sunny Odile amwambie kitu ambacho ameona. Kabiri naye akaambiwa hujui kuheshimu nyanya yako. Haya, kuheshimu ni kuguza miguu, kuomba baraka. Hoi. Keke. Washa nikuambie kijana yangu, lazima ukuwe na hadafu. Oh. Shosho ndukagie. Hataki hata kuongeleshwa na nyanyake. Sasa huyu alishindwa, mbona Zoya anapiga simu? Na kwa hivyo akadai nataka kuongea na Sunny Odile. It is an emergency. It is an emergency. Na kumbe kuna mtu anasikiza ile simu. Kuna watu wanasikiza ile simu. Yeah. Mupatie Sunny Odile. It is an emergency. Magaidi wake Zoya wanakuwaga na hacking system. Wali hack ile simu. Kuhack ni kumaanisha chenye ambacho Sunny Odile watabonga hapa basi na Zoya wao watasikia. Hiyo ndio maana hapa basi ya kuhaka. Bash. Alright. Check maneno. Na kwa hivyo jamaa wetu Sunny Odile aliweza kuchomoka upande wa nje. Wololo yaye kubonga na wala vijana mwanzo imesemekana sasa hapa basi bila shaka pale ni emergency. Alright. Wololo yaye. Ashalala. Sasa Manze Zoya alipiga simu akaambia Sunny Odile, mimi niko na evidence ya kuwa Joe aliuawa na Raj Bansal, yule milionea, yule tajiri, na nataka kukupatia ile evidence, na magaidi wanasikia. Okay, mko wapi? Tuko hapa kwa college. Wakaruzi, okay. Mnajua Taj Mall eh? Tupataneni hapa kwa Taj Mall. Bash, twendeni kwa Taj Mall. Magaidi na wao sasa wamepata habari kuna evidence. Raj Bansal ametokwa na wazimu. Na unaona waliweza kuhack simu zao. Kwa hivyo popote ambapo hawa wanaenda, magaidi wanawafuata kimitambo. Magaidi wanawafuata kimitambo. Mwanzo waliweza kuhack simu zao. Wololo yaye, washalala, wafuatwe shasha, wafuatwe. Magaidi wakiongozwa na Troy wakatumwa. Why? Magaidi wakiongozwa na Troy na wakatumwa, na this time round kwanza wakatumwa na mapikipiki shasha. Wanataka hiyo hard disk. Wanataka hiyo hard disk. Mwanzo wamepata habari kuna hard disk yenye iko na evidence na ndiyo tu yenye ambayo basi imebakia. Home Minister akapigiwa simu. Pia alikuwa kanisani.
Income tax.
Unahoya niki unahoya? Unaomba nini? Eh? Nataka uite polisi wote waambie waweze kufunga milango yote na barabara zote na huyu jamaa aweze kutafutwa na kampani la Satyakam liweze kuzingirwa na kikosi cha wanapolisi, internet zote na simu zote zenye zinapigwa zidirectiwe kwangu, na hiyo useme kuwa kama Home Minister. Mara moja. Hey, sasa ikasemekana kampani la Satyakam lake akina Sunny Deol lizingirwa na wanapolisi. Kisha kama akapigwa, wewe wakili, eh? Uliniambia hakuna hard disk. Eh, utakiri. Gutiri, na hiyo nao watoto wako nao ni gani? Eh? Nataka upigie kijana wako umwambie walete hiyo hard disk pale nilipo. Juu kama hautafanya hivyo ninaua hao watoto wote wanne. Why? Jangili ametokwa na wazimu sasa Raj Bansal. Wanapolisi wakapigwa simu. We, bila kuuliza ni kwa nini, kwa makosa ambayo ni makosa inachunguzwa na seri hii, hii ni mambo ya siri ya kiserikali. Uende Satyakam uzingire mara moja. Wanapolisi wazingire Satyakam na huyu jamaa aanze kutafutwa, Sunny Odile aweze kutafutwa mara moja, awekelewe makosa yoyote yenye wanapolisi watafikiria mnaweza. Sitaki kujua ni makosa gani mtamwekelea, lakini mtafute tu kimakosa hivi mumsingizie na awekewe wanted, na mara moja muweze kufunga kampani yake. Sasa wanapolisi hawajui ni kwa nini, lakini Home Minister anajua ni kwa nini. Wa. Sasa vijana wanafuatwa. Cheki. We. Hebu pigia Anushka. Eh?
क्या?
Umwambie hiyo hard disk yenye wako nayo tafadhali wailete. Neke. Kwa sababu watauawa. Raj Bansal atawaua bana. Raj Bansal atawaua. Na already Raj Bansal ameshatuma magaidi wake. Kwa hivyo mara moja hapa basi Anushka aliweza kupigwa simu. Akaulizwa mko wapi? Akasema pale walipo. Akaambiwa tafadhali leteni hiyo hard disk. Na muweza kuileta haraka kwa sababu munacheza na muuaji na ni tajiri. Woi, na atawaua atawamaliza, mjue chenye ambacho mtafanya. Chungeni sana na mjue chenye ambacho mtafanya kwa sababu huyu mtu ni muuaji na kuwaua ni dakika moja. Kuua mtu ni kama kuchinja kuku. Lakini roho analikataa. Akadai never. Sisi tunapatia Sunny Odile Lazima huu ukweli ujulikane. Ndio sasa huu ukweli wao tu wanne ndio wanajua. Wao tu wanne ndio wako na ile evidence. Na ajabu ni kuwa magaidi wako na wao bumper to bumper. Makusha. Majangili wako na wao bumper to bumper, cheki. Majangili wako na wao bumper to bumper. Ololo yaye. Kwanza waliwafikia. Oye watoi. Wakazingirwa na majangili wake Raji Bansala.
कौन है ये सब?
Tutafanya nini sasa? Chuma. Kioo kikavunjwa. Wanataka kuwachomoa, wakaanza kufungua. Ai, lakini Manza aliumisha huyu. Kumbe akaondoka, kuondoka. Rohan akachukua dinga akajua bash. It is now a matter between life and death. Hapa sasa ni katika hali ya kufa na kupona shesha. Hapa ni katika hali ya kufa na kupona. Cheka maneno. Hapa ni katika hali ya kufa na kupona. Wololo yai. Hapa sasa ni katika hali ya kufa na kupona, na sasa hamuna lingine ambalo linaweza likatendwa. Hamuna lingine ambalo linaweza likafanywa shesha. Cheka maneno. Wololo yai. Hamuna lingine linaweza likafanywa ama likatendwa. Shalala. Wololo yai. Cheka maneno. Wae. Aish. Majangili sasa ni kuwafuata. Cheki. Majangili wanawafuata shasha. Magaidi wanawafuata shasha kagua.
Destroy your SIM cards. Akshay.
Huku akampigia hapa basi jamaa wetu na kumfahamisha venye situation zilivyo. Na yeye akaita hapa basi mabeste fulani. Akaita mabeste fulani ambao wako na msupport, akamwambia nendeni hapa basi kwa Taj Mahal mkasaidia hawa watoi, maisha yao iko hatarini. Majangili na wao ndio hawa wanawafuata videtri zaidi. Majangili shasha wanawafuata vinoma zaidi. Majangili wanawafuata vinoma zaidi. Asalana wololo yaye majangili wanawafuata vinoma. Di, wanataka ile hard disk shasha. Maskini Rohan, maskini Anushka, maskini Varun, maskini Zoya. Majango shasha wakiongozwa na Troy. Ashalala hadi kwa lile building ambalo walikuwa wamefahamishwa hapa, basi bila shaka pale wafanye nini? Waelekee na jamaa wetu Sunny Deol. Sunny Deol yeye yako nyuma bado hajafika. Majangili wameshawafikia tayari. Majangili wameshawafikia tayari. Wala da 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 da. Ai! Wow! Kule upande wa basement. Salala hawajui wafanya nini. Dinga ndilo hilo limeinuliwa stara kama hiyo. Kwa bahati ya Mungu kukapita gari lingine karibu watupwe kule chini wakauawe. Kukapita gari lingine inaenda shughuli yake, ikapita na gari za magaidi stara kama hiyo. Makosa. Wa! Dinga likasimamishwa na jiwe. Rohan, Varun, Zoya, Anushka, dinga haliwezi likaguruma. Sasa ni wachomoke. Chukua.